Wabunge yajayo yanafurahisha, wakati maex wakiendelea kujipa matumaini ya kurudi kwenye maisha ya Father Abraham aka Diamond Platnumz. Mapya yanazidi kuibuka na mambo yanazidi kuwa bolbol na vitu vingi vipya vinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, na zilizotufikia sisi hivi sasa, inasemekana hizi mbwembwe zote ambazo maex wanajaribu kuzifanya hazina maana lolote, kwa sababu tayari mrithi wa Tanasha Donna Oketch kashapatikana, na muda si mrefu ndoa ya Royal Wedding inaenda kutokea siku za hivi karibuni na ita happen very soon, na wapo kwenye asilimia 95 ya kukamilisha swala zima la ndoa. Tunamzungumzia Father Abraham na mrembo mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jihan Dimack, ambaye ni fashion model na interior designer. Anaifanya vizuri sana, lakini pia mavazi yake yamekuwaga moja kati ya kivutio kikubwa sana. Yaani ukimwalika kwenye event yako jiandae kufunikwa, na mara zote amekuwa akitengeneza headline sana kwa sababu ya kuvaa kwake kwenye maeventi mbalimbali ambayo anaalikwa. Mara zote pia amekuwa ni mtu ambaye anaalikwa sana usafini na amekuwa akifanya maajabu ya kutosha tu. Unaambiwa Jihan Dimack amepata shavu la kuwa Mrs Simba mtarajiwa na mambo yamefikia asilimia 95. Mwaka huu hauishi. Diamond Platnumz na Jihan kinanuka kinoma sana, ndoa inaenda kutokea, maex wajiandae kulia. Zari the Boss Lady ambaye juzi tu alijinadi mtaani kwamba kanunuliwa Bentley, anahudumiwa vizuri, yeye ni cooperative mama na vitu vingi sana vizuri alivisema kumhusu Diamond Platnumz. Saizi mchezo umebadilika, tunashindwa kuelewa povu la Zari baada ya hiki ambacho kitaenda kutokea kwa Diamond Platnumz na Jihan. Of course kwa hivi sasa ukipitia peji nyingi za watu wa WCB ama Wasafi, Jihan design fulani kama anapewa airtime sana, wanampa promo za kutosha tu, huku wakijitia kwamba hakuna chochote kinachoendelea, kwa sababu imesemekana wanaamua ku keep it private mpaka baada ya ndoa ndo atambulishwe rasmi kama Mrs Simba. Mambo yatakuwa mengi, muda tu ndo utakuwa hautoshi na vitu vinaenda kuvurugika. Ma-ex wataenda kulia sana, kwa sababu hopes zao zinakwenda kupotea muda si mrefu. Heheheya, unaambiwa mji unazizima, mazito yanazidi kutokea, mengi yanazidi kuzungumzwa na vitu vinazidi kugeuka, njano inakuwa nyeusi, na sisi tunaendelea kuleta ubuyu kama unavyoendelea kutufikia. Stay tuned, tutakupa mpaka tarehe ya ndoa na mipango yote ambayo inaendelea usafiri. Mnajua sisi ni timu hatushindwi, na hapa ndo sehemu pekee unaweza ukapata hizi spicy tea na wala si pingine. Endelea kustiki na sisi kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako, utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hizi mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana.
Ni wakati mwingine, kwa heri.